Muungano wa wanawake katika eneo la Magharibi tawi la kaunti ya Busia chini ya mwavuli wa Western Women Congress umeendeleza kampeni za upanzi wa miti kama mojawapo wa njia za kukabili changamoto la tabia nchi ambapo linasababisha wanawake kuathirika zaidi, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Kwenye hafla ya upanzi wa miti na uhamasisho kwa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kupanda miti ambayo imefanyika katika shule ya msingi ya Bulanda, wodi ya Mayenje Matayos, wanawake hao wamesema kwa licha ya changamoto ya tabia nchi kuwa janga la ulimwengu, wanawake huathirika zaidi.
Western Women Congress imeidentify upandaji wa miti kama activity moja ile ambayo inaweza saidia wamama kujiendelesha kiuchumi. Tunapanda miti kuhimiza wamama waendelee kupanda miti juu wamama ndio wanatafuta kuni, ndio wanatafuta maji, na tukipanda hizi miti kwa wingi wamama hawatahangaika kwa mambo ya kupata kuni, hawatahangaika kwa mambo ya maji, na pia kwa kivuli, kwa maboma zao. Pia tutaweza kupata matunda kama vile mnaona katika hii shule leo. Tumepanda hata matunda na mnajua wanafunzi wanapenda matunda sana.
Ukosefu wa maji, ukosefu wa mboga. Unajua kama hakuna mvua hakuna mboga. Kama hakuna mvua wamama wako na shida sana. Hawapati namna ya kujikimu kimaisha. Na ndiposa mizozo inaanza kuingia katikati ya wamama na wazee wao. Kwa sababu hakuna mboga, hakuna maji, kelele zinaanza kwa nyumba. Na tukipanda miti kwa wingi ita attract mvua. Mvua ikuwe nyingi na tusikuje tukakuwa na jangwa tena.
Wanaendeleza kampeni ya upanzi wa miti kama mojawapo ya njia za kukabili athari za tabia nchi, ikiwemo kuhusisha wanafunzi na jamii kwa jumla katika eneo la magharibi.
Miti ndio huleta maji na maji ni uhai. Na bila miti hatuwezi kupata oxygen ya kupumua. Lazima wanafunzi hawa wajue hivyo. That's why tumewaleta ndani ya mipango hii ya miti, pia wajue zile benefits ziko ndani ya miti. Sio tu ati ni maua, pia hewa yenye tunapumua inatoka ndani ya miti.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bulanda Maxwell Obai amesema kwa uhamasisho huo unatilia mkazo elimu ya CBC ambayo inawaelekeza wanafunzi kutunza mazingira.
Kwa hivyo tunapopanda hii miti tunatumai mvua itakuwa na maji pia yatakuwa mengi. CBC pia inaangalia uhifadhi wa mazingira, tukiwemo na miti, na kwa hivyo hii italeta manufaa sana katika shule hii. So tunashukuru sana na tungeomba wahisani wengine. Tukiangalia tunaona shule hii nyasi haiko, kumaanisha ya kwamba labda tunahitaji kufanya la zaidi.
Baadhi ya wanafunzi waliohusishwa katika uhamasisho huo walikuwa na haya ya kusema.
The benefits of trees, one is that they give us shade in our school. Whenever we go out for our breaks, we sit under that shade, we enjoy the oxygen there. We also thank them for planting fruit trees like mango trees. We can as well harvest them, sell them and pay our school fees, buy our uniform and buy our necessary needs at school.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.